Pako neno yenye nilisema mbele Fei Toto atoke, alikuwa ishafanya kosa sita, kosa sita. Sasa kwa hizo kosa sita angekuwa ashapata hata yellow card. Pako kitu cha nimesema timu kubwa inapaswa kuwa na deep bench. Kama una deep bench inakuwa vigumu sana.
Mzungumzaje kiwango cha Abdallah Shaibu Ninja?
Alicheza gisa ameweza. Siwezi mimi sikuagi na laumu mchezaji. Naona kama sisi kitimu tunge manage more vizuri game afu tusipate ile mashakashaka ya wachezaji.
Sasa si ufanye umalize hapo.
Kelele zimekuwa nyingi sana kuhusu magoli. Amuulize sasa ameonyesha mfumo wa.
Acha nimjibu lakini kwa hii. Acha nimjibu kwa hii. Na kelele zimekuwa nyingi. Mtu anakaa kileleni, anakuwa na kelele afu mwenye iko fasi haina atafanya nini? Tuna pointi 3 leo. Unadhani JKT Tanzania ni timu ya kufunga ovyo ovyo? Hakuna timu yenye inafunga ovyo ovyo hapo. Tokea siku Gwambina tuligawa na Gwambina. Hakuna siku, hakuna timu ishakafunga Gwambina mpaka leo. Tokea ile siku. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Umeona energy wachezaji wamepoteza mechi ya Azam. Tension, pressure yenye ilikuwa pale. Lakini hiyo yote tunapaswa kuimanage. Pako siku tutacheza vibaya, lakini timu kubwa unaioneaga hata wakati nacheza vibaya inafunga.
Mwalimu, naitwa Tobias Sebastian. Way forward sasa ya washambuliaji, mastrika wako wote wanne, Nchimbi, Yacouba, Sakong na Adha ambaye anacheza katika nafasi hiyo. Way forward kwa sababu tangu msimu umeanza nasema utafanya practice practice mazoezini, tunakuja katika mechi tunaona nafasi zinatengenezwa nyingi, wanashindwa kumalizia. Way forward ni nini sasa katika hili?
Hiyo ni kweli inakuwa issue kubwa. Na sana sana leo kipindi cha kwanza palipatikana naweza sema kama clear chances kama tatu hivyo za kufunga magoli, lakini hazimaliziwi. Nikizani tutakaa tunatulia, akili yetu natulia, tufanye assessment, tuangalie kweli kama au wachezaji wanafaa, wala kuna mbinu zingine inabidi wapewe, wala kuna possibility ya kutafuta wengine wachezaji wenye wanaweza ku make difference. Juu mimi na believe sana sana kama pako machi mbili tatu zenye ziko nyuma ni mechi zenye tungemaliza urahisi mapema sana. Mechi ya Azam tungefunga goli na pita moya. Leo tungemaliza mchezo mapema sana, lakini jinsi mchezo unaenda inabaki ile goli moja na pressure inaongezeka na mwenye mnacheza naye anapata confidence, afu na weye inakuwa shakashaka sasa. Unakuwa una miss hata vile vitu vidogo vidogo vyenye kawaida unafanya vizuri. Hiyo kabisa tushaona kama leo kabisa naitika inakuwa issue kabisa kwetu.
Mwalimu, tumeona tangu kuanza kumtumia kwenye mchezo uliopita akianza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana Deus Kaseke amefanya vizuri akiwa kama mshambuliaji wa mwisho ambaye alikuwa anacheza nyuma muda mwingine Ditram Nchimbi. Leo pia umemtumia katika eneo lile lile. Uliona nini kwa Kaseke, pengine na kiwango chake unakizungumziaje?
Naweza sema kama Kaseke anatupatia option, ni mchezaji mwenye anajua kushimama katikati ya watu na ni mchezaji mwenye anajua kuwa fasi sahihi muda sahihi, na ni mchezaji mwenye tulikuwa tunakosa sana masiku za mwisho, ule mchezaji mwenye anatokea nyuma anakuja kwa box wakati watu hawamtegemei. Juu wakati watu wanakimbia kwenye box pako wa striker pale, kila mtu anaangalia wa striker, lakini yule mtu mwenye anatokea nyuma anakuja kuingia box dakika ya mwisho, ule ndio mtu mwenye tulikuwa tunakosa na yeye, na tunaona kama Kaseke anawifanya vizuri.